Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah ala kulli hal wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin sayyidi rijal wa ala al-ashabi wal al ila yaumi al-ma'al. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tuko hapa Mnarani Kilifi katika Masjid Taqwa, tumekuja kumshindikiza na kumpeleka katika nyumba ya haki, naye si mwingine ni ukhti yetu ambaye alikuwa mtu wa hapa, aliozaliwa hapa na akakulia hapa na akaishi hapa. Kwa hakika msiba kama hunu utakavyokuwa mkubwa kwetu sisi, lakini hatomshinda mamake, hatowashinda ndugu zake, hatoshinda ndugu yetu Ustadh Suleiman, hatoshinda wanafunzi wake. Ustadh Suleiman, msiba kama hunu ni wake mara mbili. Ni wake ni kwa kuwa ni mke wake, na ni wake kwa kuwa ni ndugu yake, ni mtoto wa mjomba na shangazi. Kwa hiyo ana hisa mbili, tukimpa pole tumpa pole kwa kuwa ni mke wako, na tumpa pole kwa kuwa ni ndugu yako. Na ni watu ambao waliishi pamoja, yeye na ndugu yetu Ustadh Suleiman mpaka wakahitimishana, wako wawili peke yao. Na kama tunavyomjua ukhti kama huyo alikuwa ni mwanamke mwema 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 hali ya mwisho kabisa, kwa sababu mwanzo alisoma kwa maami zetu Ustadh Said Alwi Dini, na akasoma kwa Ustadh Said Muhammad Khitami, wote ni marhumain hawa, wote wamekufa. Na baada ya kusoma na yeye akaona ashike kazi ya dini, akawa ni mwenye kuitumikia dini. Aliitumikia dini kwa namna zote, nyumbani kwake pamoja kwa mume wake Ustadh Suleiman alifungua chuo na akafungua madrasa, akawa anasomesha kila siku ya Juma, Jumamosi, Jumapili baada ya maghrib, akishirikiana na Ustadh Suleiman. Yeye akawa husomesha Qur'ani na kusomesha ilmu, na ndio mtu bora. Mtume atuambia khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mtu bora ni ambaye kwamba alofundisha, alojifundisha Qur'ani kisha naye akafundisha. Ta'allama alqur'an, yeye mwenyewe amejifundisha, wa 'allamahu, na akajifundisha. Hiyo itoshe kwa mtu ametumikia ilmu, ametumikia dini, na alikuwa akitumikia twarika. Mambo yote yanayofanyika hapa Mnarani, mambo ya wanawake, basi yeye ndiyo alikuwa msimamizi na yeye ndiyo alikuwa msomaji. Ikiwa maulid mwenye kusoma ni yeye, ikiwa ni uradi ni yeye, ikiwa ni dua ni yeye, ikiwa ni burda ni yeye, ikiwa ni khitma ni yeye, ikiwa ni tazia ni yeye, yani jambo lolote ambalo kwamba linalofanyika. Kwa hivyo yeye amejitolea umri wake kuitumikia Uislamu, kuitumikia dini, kuitumikia twarika, kuwatumikia watu wa Mnarani. Sasa hunu msiba sisi tukiona hivi, lakini wanawake waona ni mkubwa zaidi, waona na wao wamekosa pengo. Wajua kufa msomaji, kufa mwanachuoni, basi ni hasara kubwa sana. La mautu qabilatin aisaru indallahi min mauti alim, yani kufa kabila mzima ni sahali kwa Mwenyezi Mungu kuliko kufa mwanachuoni mmoja. Yani kabila mzima ikifa kwa Mwenyezi Mungu sahali, lakini kufa mtu mmoja ambaye ni mwanachuoni Mtu ambaye ni kiongozi, mtu ambaye kwamba ni mwalimu, akiweza kuendesha Uislamu, akiweza kuendesha dini, akiweza kuendesha twarika, akiweza kuongoza wanawake. Sasa tufikirie, wajua kufa mtu ambao kwamba ni msomi huwa ni pengo katika dini, na pengo kama ile huwa haizibiki hata ukafanya nini. Kuna watu wakifa hawana namna ya kuziba. Tuangalie hapa, Ustadh Ali Karisa ameondoka, je, pengo yake imezibika? Haijazibika. Alhamdulillah, walimu wafanya bidii, watoto wake wafanya bidii, lakini yeye baadhi ile pengo yake huwa haizibiki kabisa, na hii ndiyo kawaida. Na mwanamke kama huyo alikuwa tukimjua ndugu yetu kama huyo, alisifika kwa tabia mzuri, alikuwa na tabia mzuri hali ya juu kabisa, alikuwa na imani hali ya juu kabisa, alikuwa na huruma na kusikitikia, kila mtu akimhurumia na kila mtu akimsikitikia. Mwanamke kama huyo hakutajika kwa vibaya kwa jambo lolote, si kwa maneno, si kwa zitendo. Hakusifika kwa usengenyaji, wa kutia fitna, wa kuwa na hasadi, wa kuwataja watu vibaya, kuwasema watu vibaya, bali yeye mwenyewe ilikuwa hana mambo ya kusengenya kabisa. Yeye maneno yake ni ya ibada, maneno yake ni ya dini, maneno yake ni ya ilmu, maneno yake ni ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani yeye hata ule ulimi wake alikuwa ameuhifadhi, hasemi isipokuwa mazuri na hataki kuyasikia isipokuwa yaliyokuwa. Hata akiona mahali pa kusengenya sengenya, basi tutamwona yeye ataondoka, ama atakataza jamaa, haifai, tusimsemeni vibaya, tumtukulieni. Lakini ni mtu ambaye kwamba wa imani, ni mtu ambaye wa furaha, pamoja na maradhi yake yalivyokuwa makubwa, lakini yeye alikuwa ameweka subra hali ya juu kabisa. Ugonjwa aliokuwa nao si ugonjwa mdogo, umemshika miaka, lakini ukimwona humsikii kusema naumwa, humsikii kushtakia, yani kwa ile sabrun jamil, yani kusubiri kile kwa uzuri. Yeye ukimwona ana furaha, na akiona haya maradhi yalivyokuwa makubwa, lakini yeye akiona kama maradhi madogo tu, Mwenyezi Mungu amenipa mtihani, atakudondoshea, ataniondoshea, Mwenyezi Mungu amenipenda, Mwenyezi Mungu amenipa daraja. Na hii ni ndiyo yataka watu tuchukue kigizo kema. Sisi binadamu tukipatikana na maradhi na magonjwa huwa twafikiria mingi na twasema mingi na twawaza mingi na twashtakia wingi na twalilia wingi. Badili wewe mlilie Mwenyezi Mungu, basi walilia watu, bali mpaka ukose mpaka utupe mipaka, useme Mwenyezi Mungu umemkosea nini mimi, mbona mitihani hainiondoki, mbona Mungu amenipa baraka? Kumbe hujui ni daraja. Mtume sallallahu alayhi wasallam sema idha habba Allahu qauman ibtalahum, Mwenyezi Mungu akiwapenda watu huwaonda, huwapa mitihani. Ndio leo mwanachuoni mmoja akasema inna Allaha yabtali al-abda bimasaiba fi dunya li'annahu arada lahu manzilatan fil janna lan yasilahu bi'amalihi. Mwanachuoni mmoja asema Mwenyezi Mungu anapompa mtihani mja wake huwa ni daraja. Mwenyezi Mungu akikupa mtihani ili misiba katika dunia, kwa kuwa Mwenyezi Mungu kuna daraja fulani katika pepo amekuandalia wewe, ama amekuandaa wewe, kuna daraja fulani ya peponi iko juu sana, na kulingana na amali zako hazifiki katika ile daraja, basi Mwenyezi Mungu hukupa hunu mtihani ili ufike ile daraja. Wajua, ukipatikana na maswaibi, magonjwa, maradhi, hapo kuna mawili. Ukipatikana ni maradhi haya, ujue hapo kuna mawili. Jambo la kwanza, ima Mwenyezi Mungu kuna daraja ya peponi amekuandalia pepo ya juu ataka akupe, lakini sasa kule peponi mpaka ufike ile daraja na daraja yako amali zako hazifike katika ile pepo, basi amekupa mtihani ili ufike daraja. Ama Mwenyezi Mungu kuna madhambi fulani, kuna makosa fulani atakufutia. Maana mtu akipatikana na maradhi, hamu, dhiki, basi Mwenyezi Mungu huja akimuondoshea yale madhambi, kama kutukua kigongo ukapija katika mti wenye majani, yani yale madhambi yanapopuputika. Lakini Mpaka uwe na subra. Wabashiri sabirin alladhina idha asabatu musiba qalu inna lillahi. Hii ndio inayotakana, yani uwe na subra, ujue kwa hii ni mitihani ya Mwenyezi Mungu, na ni pia yeye kwa magonjwa yake basi na kushikika mpaka kuwa taabani, kupelekwa hospitali ni kupumzika. Sasa yuenda kupumzika, na mtu yote akifa pale anapokufa maradhi yote huondoka, hata kama ana maradhi 50, lakini akisha kukata roho hana hata maradhi mamoja, na ndio amekwenda kupumzika. Ndio akata Mtume lilipita jeneza, Mtume akasema mustarihun wa mustarahun minhu. Mustarihun, huyu enda kustarehe, huyu maiti enda kustarehe, jeneza lipita kwa Mtume. Wa mustarahun minhu, na kuna wengine watastarehe kwa sababu yake yeye. Mtu akifa kuna mawili, ima yeye enda kustarehe ama watu watastarehe na yeye. Masahaba akamuuliza kawaida yao, mal mustarihu wa mal mustarahu minhu, haya yeye enda kustarehe, enda kustarehe vipi na watu watastarehe na yeye vipi? Akasema alabdu almu'minu yastarihu min nasabi dunya wa adhaha, ule mja aliyokuwa mu'min aenda kupumzika kutokana na adhabu ya dunia na udhia. Maradhi ni adhabu, maradhi ni mateso, maradhi ni mateso kwako wewe na wale wenye kukuuguza. Maradhi ni mateso kwako wewe na yale gharama, tunavyojua zile gharama za hospitali, za ile taabu, ile dhiki, wewe mwenyewe wasikia taabu. Ndio Mtume akasema sallallahu alafia, muombeni Mwenyezi Mungu afia. Hakuna kitu bora alichopewa binadamu kama afia, ushinda vitu vyote. Kwa sasa yeye aende kustarehe kwa taabu za dunia wadhia. Kisha wal abdul fajiru yastarihu minhu alibadu walbiladu wadawabu washajar. Lakini kama mtu ni muovu akifa, basi kuna watu watastarehe. Wenye kustarehe nani? Ni waja. Kuna watu fulani wakifa watu hupumzika, bali furaha so, afadhali afe, tumechoka naye bwana, tuchokesha, korofi namna hii, ufanya hivi, mimi anifanya hivi. Yeye akilala akiamka ufikiria shari tu kwa kufanya watu, hafikiri mazuri yeye. Kila mtu amemudhi, kila mtu amemdhulumu, kila mtu amemtukana, kila mtu amekula haki yake. Kuna watu alibad na wengine albiladu, miji pia hupumzika. Ule mji pia umepata, umetoa pumzi, maana mambo yake, mateso yake, yani dhiki zake za watu, za miji, za kutia fitna, za kustangia huyu, za kumtukana huyu, yani albilad, miji imekuwa na amani. Kuna watu wakifa mji wana maana hakuna tena mwenye kutukana watu, hakuna tena fidhuli, hakuna tena mwenye kuroga watu, hakuna tena mwenye kuhusudu watu kwa sababu yake. Wadawabu na wanyama, yani hata ile wanyama, kuna wengine hawana licha wanyama kwa binadamu, hata kwa hayawani pia. Kuna watu fulani wakifa wale hayawani aliokuwa nao hupumzika, kama ni punda, ni ng'ombe, ni mbuzi, ni paka, pia hupumzika kwake. Wako watu ambao vichwa maji wakorofi, hawana huruma, hawana imani tena. Washajaru, hata ile miti yenyewe pia hupumzika. Miti ndio nasema hata ni miti yenyewe, maana ile miti yenyewe pia hujipata kwa mtume. Yani yeye mkorofi kwa kila kitu, kwa binadamu, kwa hayawani, kwa miti, kwa miji, kwa watu, kwa vyama, kwa kampuni, kwa yani wengine, subhanallah. Tena ukiambia idha qila tufsidu fil ardi qalu inma nahnu muslihun. Jamaa si hasi nzuri usifanye, sisi ndio tutengea bwana, ala innahum mufsidun, hao ndio watu. Basi Mwenyezi Mungu asitujalie katika hawa. Mwisho, kama kuna dhima yote, kuna deni yote, basi mume wake, ndugu yake Ustadh Suleiman amechukua dhima hii, iko itoka katika shingo yake, kama mtu amdai, kama daiwa naye basi, na kama amekosea upande wa wanawake, na wao watusikia, kama kuna deni kwao, basi wataona ma ukhti zake, wataona nyumbani, watapaa. Na kama amekosea mtoto, lakini sisi kwa itikadi yetu, kwa vile tunavyomjua ni mwanamke aliyokuwa ni swalihatan mu'minatan qanita, ni mwema, ni mwenye kunyenyekea Mwenyezi Mungu, ni mwanamke mwenye imani. Mwenyezi Mungu atoe badali na ajalie kaburi yake ni raudhatan min riyadil janna. Na ndugu yetu mwalimu wenzetu Sheikh Suleiman, Mwenyezi Mungu ampe subra na imani kwa subra yake Mwenyezi Mungu ampe pepo yeye, na yeye huyu mwanamke mwenyewe kwa subra yake naye apate daraja, ulaika yuzana alghurfata bima sabaru, apate gorofa kwa ile subra aliyokuwa nao ya maradhi ya kila kitu. Na ndugu zetu ustadh wetu Ustadh Ahmad, Ustadh Said na wengineo.
Basi Mwenyezi Mungu nao awape subra, na mama yetu huko ndani Mwenyezi Mungu na yeye ampe subra, amzidishie imani na huruma ambayo kwamba alikuwa nayo, na amliwaze, na Mwenyezi Mungu naye ampe afya na uzima. Kwa hivyo inshallah hapa tutakoma. Tumemwona Ustadh Said Ali hapa naye atabaruk, kisha kama ni kuadhiniwa Ustadh Ibrahim naye atuhitimishie, maana hapa uswaliwa saa 7 kamili inshallah. Tabaruk naye inshallah taala.